Ni matumaini yangu hujambo na karibu sana katika sehemu ya tatu ya mazungumzo yetu kuhusu historia ya mwana mtukuka Kardinali Rugambwa, kardinali wa kwanza Mwafrika ambaye ametuletea heshima kubwa sana, mtu wa kwanza mweusi kwenda kuzungumza katika bunge la Ujerumani, moja kati ya heshima kubwa ambayo hata baadhi ya maraisi miaka hiyo hawakupata nafasi ya kwenda kuhutubia bunge la Ujerumani. Ni muda mzuri sana na kukaribisha hapa, nipo naye Askofu Method Kilaini, nguli wa masuala ya historia ya kanisa, ambaye anatufahamisha mengi kuhusiana na mwana mtukuka wa Afrika Kardinali Laurean Rugambwa. Ni sehemu ya tatu ya mazungumzo yetu, na sehemu ya iliyopita tuliishia ambapo Baba Askofu akigusia maisha ya Kardinali Rugambwa jimbo Katoliki la Bukoba. Kabla ya kuendelea hapa, mwanzo uligusia kuhusu elimu, namna ambavyo Baba Kardinali alipenda kuwapa elimu sio tu wanawake, hata wanaume aliweza kuwasafirisha na kwenda kuwapa elimu ya juu katika nchi mbalimbali. Lakini ilikuwa inasemekana kwamba akiombwa pesa angekosa ya kitu kingine, lakini siyo ya elimu. Na walipotaka kutaifisha shule, aliulizwa, vipi baba, tuache kujenga au tuendelee? Akaambia endeleeni kujenga kwa spidi ili wapate cha kutaifisha. Nataka uniambie kipindi hicho ilikuwaje ambapo serikali ilitaifisha shule mbalimbali ambazo Baba Kardinali alijenga hapa nchini?
Ni kweli kabisa, bila shaka sidhani kama alifurahi kuona wanataifisha shule zake, lakini hiyo haikumfanya kumkatisha tamaa kwamba asijenge.
Ndio.
Hii niliongea zaidi hata na Askofu Gervazi Nkaranga au Placidius Nkaranga baada ya kuwa monaki, ambaye alikuwa ndiye msaidizi wake, alikuwa ni askofu msaidizi wa, akasema nikamuuliza, kwa sababu mwanzoni Askofu Nkaranga alikuwa ndiye katibu wa elimu kabla hajawa askofu msaidizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati wanajenga pale Rugambwa, alikuwa anamalizia phase nyingine ili aongee na hatua tena nyingine. Akasema nikamuuliza, akasema nasikia tetezi kwamba wanakuja kutaifisha shule. Akasema hamna shida, jenga, kwa sababu hata wakitaifisha sitaendelea kusomesha watoto wetu.
Ndio.
Tena hapo watasomesha sisi bila hata kupigwa kichwa. Hivyo tujenge ili wapate cha kutaifisha, wawe na nyingi zaidi za kusaidia kusomesha watu.
Watoto.
Na kwa hiyo akaendelea kujenga Rugambwa pale. Na labda angeendelea kusaidia, lakini basi mwaka 69 ndipo akahamia Dar es Salaam. Lakini hapo ndipo ndio alitaifisha 69 70 ndio alitaifisha mahali pale mashule. Labda huenda angeendelea kuwasaidia hata kujenga baada hata ya kutaifisha, baada hata ya kutaifisha. Kwa sababu yeye alichopenda sio yeye kumiliki. Alichopenda ni elimu kwa watoto. Haidhuru nani anaitoa. Alikuwa tayari amsaidie ili aweze kutoa elimu kwa nini? Kwa watoto na kwa vijana na kwa watu wazima. Na hiyo kwa kweli kwake ilikuwa kitu kikubwa sana. Na huyo huyo Nkaranga ndiye aliniambia kwamba akisema yeye kwa hela alikuwa mgumu. Ukimwomba hela nyingine yoyote kuja kuipata ni shida. Lakini ukimwomba hela ya elimu anatoa haraka sana. Anatoa haraka sana. Ungekosa hela nyingine yoyote ile, lakini sio ya elimu. Sio ya kujenga shule, sio ya kuimarisha shule. Iwe ni Rugambwa, iwe ni kupanua shule ya Ihungo, iwe ni seminari ya Rubya, iwe ni shule nyingine yote ile, alikuwa hakosi pesa wakati ule.
Tarehe 19 Disemba mwaka 1968, historia nyingine inaandikwa nchini Tanzania. Kardinali Rugambwa anakuwa askofu mkuu wa kwanza Mwafrika kushika nafasi ya askofu mkuu jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam na kuchukua nafasi ya askofu mkuu Edgar Maranta katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwanza hali ilikuwaje baba askofu kipindi hicho?
Hali yeye kwanza sijui alijisikiaje, kwa sababu Bukoba alikuwa ameweka mizizi ya kutosha.
Ndio.
Lakini Yesu anasema kwamba kama alivyomwambia Abraham, toka katika nchi yako, acha watu wako, acha kila kitu ulichonacho, nenda katika nchi nitakayokuambia. Alikuwa amezoea Bukoba. Unajua hali ya hewa ya Bukoba ni nzuri, Dar es Salaam ni joto, na sasa na yeye kuja kumpeleka katika joto hilo, na hapa alikuwa ameshajenga nyumba yake, amejenga katedrali yake, kumpeleka kule.
Ndio. Joto.
Sasa na nyumba ya askofu ilikuwa anaishi Wafransiskani wenzake pale St. Joseph. Hivyo kila kitu alikuwa ni kwamba aende, lakini alikubali akaenda, alikubali akaenda. Na kule kwenda kihadhi haikuwa shida, alikuwa kardinali.
Ndio.
Na kwa kawaida kardinali kila mmoja alitegemea awe katika Dar es Salaam, sio Bukoba.
Ndio.
Bukoba hakuna aliyedhania kwamba Bukoba ni kubwa. Yeye ndiye alikuwa mkubwa, lakini Bukoba ni Bukoba, hata sio jimbo kuu, hata na kamji sio kakubwa sana, ingawa tunakapenda, wala ingekuwa ni Mwanza. Lakini basi ilikuwa ni kwa kweli kazi yake, kanisa likasema limpeleke kule. Na akakubali akaondoka. Na alifika kule mwezi wa 5 mwaka 1969 ndipo alipofika na kusimikwa. Lakini kikazi hakuwa mgeni sana, kwa sababu tayari akiwa Bukoba kihadhi ndiye aliyekuwa mtu mkubwa katika maaskofu wote Tanzania.
Ndio.
Alikuwa saidia mwaka 1956 katika kuunda hata baraza, hata katika mambo mengine ya uhusiano. Hivyo kwenda kule kihadhi kibaraza alikuwa sawa. Ila sasa ki Dar es Salaam yenyewe hapo ndiye alikuwa anaingia katika sehemu ambayo ilikuwa kwa kweli ngeni kwake.
Ndio.
Na hivyo kwa kweli alikuwa na kazi kubwa ya kufanya. Kazi ya kwanza aliyoifanya alipofika pale, alikuta nadhani parokia, alikuta parokia 9. Alikuta parokia 9 zilizokuwepo ndio zilikuwa zinaanza, na parokia zote wamisionari wote walikuwa wote wa Kapuchini. Hapakuwepo wamisionari zaidi labda waliokuwa wana nyumba zao pale, lakini kama kikazi waliokuwemo pale katika maparokia yale karibu wote walikuwa ni kwa Kapuchini. Hata na masista walikuwa wanafanya kazi pale walikuwa zaidi ni masista wa Bardek waliokuja na Wakapuchini. Hivyo alipofika pale, maana alikuwa ni kama mgeni, na mapadre wa Afrika pale walikuwa ni wachache sana, kama wawili watatu hivi. Na mapadre wa Afrika ambao walikuwa wa zamani, ambao wako sasa akina Mbiko walikuwa walikuja kupata mwaka 72 baadaye. Hivyo kwa kweli hata na mapadre wa Afrika walikuwepo ni wachache sana. Walikuwepo ni wachache sana. Hivyo alichofanya jambo la kwanza ni kufanya hii Dar es Salaam ipanuke, iwe na hadhi yake kubwa ile. Maana jambo la kwanza akaanza kuleta wamisionari wengine. Kwanza kuwapa parokia. Anaanza parokia na wapa wamisionari wengine kama Mwenge akawapa wa Salvatoriani, kama Manzese akawapa mapade weupe White Fathers, akaja wa Consolata akawapa kule Ubungo, akaja yani akaanza kuleta wamisionari wengine wa mashirika mengine waanze na wenyewe kushika kazi Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa.
Ndio.
Na ndio sababu Wakapuchini karibu mpaka mwaka 1953 walikuwa na parokia moja tu ya Mtakatifu Yosefu. Ya Pugu walikuwa wameanza wakaifunga. Hivyo walikuwa na parokia moja tu. Mwaka 53 mpaka mwaka 69 hapo ndipo Askofu Maranta alipoweza kuanzisha parokia nyingine ambayo ndio zilikuwa zinaanza anza. Hivyo kwa kweli yeye alichokifanya ni kupasua, ikawa Dar es Salaam ya kila mtu. Ikawa Dar es Salaam ya kila mtu. Hata na mashirika ya masista kayaleta mengi sana. Nakumbuka alipokuwa mwanafunzi Roma, nilimsindikiza mara nyingi. Nilimsindikiza mara nyingi. Kwa mfano alipokuwa anakwenda kwa masista wa Pauline waje kuanzisha bookshop pale Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio St. Joseph's Bookshop ndio alianzisha. Baadaye kabla yake alikuwa na tuduka tudogo tudogo pale Msimbazi tu vitabu vitabu hivi na kitu, lakini duka kubwa lile la Mtakatifu Yosefu la vitabu lile ndiye alikuja akaita masista kabisa ambao walijulikana kwamba kazi yao ni ya vitabu. Na wakaja wakaanza nini ile nani duka la vitabu kubwa. Hivyo akaanza kuleta, nikamfuata akaenda pale kutafuta masista wa Karmelitano akawaleta Changombe akawaweka. Akaenda masista wa Ivrea akawaleta pale Kawe, akaanza dispensary, wakaanza dispensary Changombe. Yani pole pole akaanza kuleta watu wengi. Na sio hao tu, akaanza kutafuta na mapadre. Kaenda Moshi akaomba mapadre akawapata, akaenda Songea akaomba mapadre, hata na Bukoba kina Father Virgin akawaomba, ili akapata na mapadre wa Afrika wakuja kufanya nini? Kufanya kazi pale Dar es Salaam, ili waweze kuwa na uwezo wa kufungua parokia nyingi pale Dar es Salaam. Hiyo kazi kubwa aliifanya ya kujaribu kuleta watu wa misionari wengi, isiwe tu Wakapuchini pale, lakini wamisionari wengi wa kuweza kufungua parokia nyingi. Ndio kusema leo tuna parokia zaidi ya 100, lakini aliyefungua ule mlango wa kuingiza wamisionari wengi ni Kardinali. Hivyo baadaye ilikuwa ni kufuatilia kwa wingi zaidi. Tunamshukuru Kardinali Pengo, alisaidia sana kuendeleza hilo kwa kasi, lakini yeye ndiye aliyeanza kabisa kufungua Dar es Salaam kwa ajili ya mashirika mbalimbali ya kitawa yaweze kuja pale.
Na licha ya kuwa na mashirika ya kitawa, akaona sasa sisi je, mapadri wa Dar es Salaam tutawapata wapi? Tutaendelea tu kuwazima wamisionari wa Konsolata wakaja, maaposozi wakaja, akawaweka pale Magomeni na Kawe, akaleta, yani analeta na waweka na waweka na waweka. Je, sisi tuna akina nani? Kwa sababu padre wake wa kwanza alikuwa ni askofu ni Monsignor Mbiku na Padre Muba wa mwaka 72. Ndio mapadre wa Dar es Salaam yenyewe kabisa. Walikuwa mapadre wa Dar es Salaam. Ndipo akaona yeye, nilipokuwa naongea naye akasema sasa tuna seminari moja ndogo ambayo ni seminari ya wapi? Ya Morogoro, St.
Ndio.
Peters. Na wanakupa wapeleke wanafunzi 10. Wakidondoka dondoka wanabaki 0. Akaona lazima aanzishe seminari yake.
Ya kwake.
Na akaanzisha seminari ya Visiga. Seminari ya Visiga. Hivyo naona kwamba seminari ya Visiga alianzisha ili impe uwezo wa kuwa na mapadre wa kwake. Yaani awe na, ukiwa na watoto 30 40 pale, walau wakifika mwishoni watabakia watano walau wa kuweza kuendelea wakawa mapadre. Hivyo naona kwamba kwa kweli kwamba alianzisha seminari hiyo na akaifanya, akaipigia kelele kweli. Akatafuta mbinu, akafanya nini, alihumia sana. Na nadhani kwa mojawapo ya kazi yake za mwisho. Lakini kabla ya hapo akasema Dar es Salaam ni jiji. Na nakubali nilianza seminari Ntungamo kule. Tuna seminari Kipalapala ya teolojia, lakini tunahitaji vile vile mapadri wanaojua mambo sio ya vijijini tu, mambo ya kimji kimji. Yeye nia yake ilikuwa aanzishe seminari kubwa pale itakayoweza kuwa katika maoano na chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanaoongea kwa lugha moja, ili wakienda kwa kushindana kuongea wa mafrateli hawa waweze kukaa meza moja na hawa wahitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ili waweze kuambia bwana 1 2 3, ukipotosha ta ta ta.
Ndio. Lugha moja. Ndio.
Kwa ndio hiyo ilikuwa nia yake ya kuanzisha chuo seminari kubwa ya Segerea.
Na ilikuwaje Baba Askofu, inasemekana kwamba watu wengi walikuwa wanatamani seminari ya Segerea ijengwe pale karibu karibu na chuo kikuu, na yeye akakataa akasema hapana, hii lazima ijengwe Segerea, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na tunavyozungumza Segerea miaka hiyo baba, ilikuwa ni pori.
Ilikuwa ni pori, ilikuwa ni pori. Alitaka wauanishe, lakini hakutaka. Unajua hawa mapadre wa kisasa wazungu wazungu walitaka seminari yetu iende kidunia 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 kidunia. Tena bila pia kwa kusema majina, kuna mapadre wengine wa Meri walikuwa wanafundisha pale chuo kikuu.
Ndio.
Walitaka na waseminari wawe na namna ya kuishiishi ya kichuo chuo cha chuo cha Dar es Salaam. Akasema hapana, mapadri lazima watelewe kipadre, watoke huko wakutane mapadre wanaojuta kipadre peke yao kule na hawa, lakini wasiingie katika maisha ya tunaita kisekulare, yani maisha ya kiraia. Mapadri wasijione kama raia, wasijione kama raia.
Ndio.
Hawa waliokuwa wanataka ijengwe pale, unajua walitaka nini?
Ndio.
Walitaka chuo kikuu waifanye serikali ikubali waweke faculty, kitivo cha teolojia pale chuo kikuu, waseminari waishi katika nyumba yao ambako wanajifunza mambo ya sala na nini, alafu wanakuja kusoma teolojia katika chuo kikuu.
Ndio. Chuo kikuu. Chuo kikuu.
Akasema hapana, sisi teolojia yetu sio ile ya kileilei na walei wamo na nani wamo na makatekista wamo humo, tunataka wetu tuwafunge vizuri. Ndiye tu akakataa, akapata kiwanja kule Segerea katika lile pori kubwa pale, na akapata sehemu kubwa nzuri, sehemu kubwa nzuri, ndio pale akajenga nini? Akajenga chuo cha Segerea. Na tunashukuru Mwadhama Polycarp Kalipengo ndiye alikuwa gambera wa kwanza, rector, ndiye alikuwa gambera wa kwanza wa chuo kile, wa chuo kile. Hivyo tunashukuru sana kwa mambo hayo. Hiyo ndio chuo alichokianza cha Segerea. Na haikuwa rahisi kujenga chuo, sio mchezo. Kutafuta hela sio mchezo. Lakini alikijenga na ni kizuri. Alikijenga na ni kizuri. Kuna majengo yake ni mazuri. Na aliyajenga kwa shida kweli. Kwa shida kweli, kwa sababu ya kuombaomba. Unajua ukiomba omba ushaomba ushakupa. Wanajenga Ntungamo. Sasa warudie wale wale kujenga Segerea inakuwa sio rahisi. Kurudia wale wale uweze kujenga Segerea. Na wale waliomsaidia wengi walishazeeka, walishafariki, lakini aliweza kujenga chuo kile. Hivyo ni vyuo viwili vile katika kuleta mapadre wa Dar es Salaam na mapadre wa Tanzania nzima. Na mapadre wa Tanzania nzima. Alijenga vyuo viwili. Na kitu cha tatu alichokifanya.
Ndio.
Kitu cha tatu alichokifanya katika nani hiyo ni kuanzisha shirika la watawa wa Dar es Salaam. Alisema Dar es Salaam ni vizuri sana, tunawakaribisha watawa wote waje. Hivyo nakuta watawa wote, watawa wa mashirika wa masista wa Kilimanjaro wamo, masista wa Bukoba wamo, masista wa Tabora wapo, masista wa hata baadaye na wa Kanosa walienda huko, na masista wengine waseme tu wapo. Lakini vile vile tuwe na shirika la watawa wanawake wa Dar es Salaam. Hiyo kwa kweli alianza, yani najua alianza, nadhani ndio shirika la uzee wake. Kwa sababu aliwaanza kama wajukuu wake.
Nguvu zake za mwisho.
Kama wajukuu wake. Akaanza nalo na haikuwa rahisi Haikuwa rahisi. Alianza wa kwanza akawapata, wakasema lazima waende kulelewa, akawatuma Morogoro. Waende kulelewa na masista wa Mgorore. Wale wa nani wa Morogoro pale, wa Moyo Safi wa Maria. Walipowalea wakawapenda, wakasema hapana, hawa wawe wa kwetu, tutakuwa tunakutumia. Akasema mimi nataka kulea Dar es Salaam, sio shirika lenu kwamba mtuletee. Basi wengine wakapotelea huko.
Ndio.
Akaanza upya. Ndipo akaanzia Dar es Salaam pale Msimbazi. Ndipo akawekea nyumba. Akawa anawatembelea, anawatia moyo, anawanunulia yani kama mzee kabisa. Anawanunulia mandazi, anawapelekea, anawanunulia nini. Ukiongea nao wale masista unafurahi sana. Nimeandika kitabu kimoja ambapo masista wawili wameandika jinsi walivyoishi naye kama babu. Alivyokuwa anawatembelea, anacheza nao, wanamzunguka, wanafanya nini. Mimi nakumbuka nilikuwa Roma. Nilikuwa Roma wakati nafanya nani masomo yangu ya uzamivu katika historia ya kanisa. Kila akija Roma anakuja na picha za watoto wake. Umeshawaona hawa? Anakutolea, anakuonyesha, anakuonyesha. Ukikutana naye tena baada ya siku tatu, kuna masita umeshaziona, hausemi. Kwa sababu anajua anataka kila mara ufanye nini?
Uwaone.
Anawaona. Naona kama kwamba hujawaona, akasema hapa mzee umezeeka hapa. Kwa kweli aliwapenda na ameanza shirika lile ambalo ni shirika zuri na linaendelea vizuri. Tunashukuru na Kardinali Pengo amelisaidia. Sasa na Askofu Ruwaichi naye amelipokea, naye analiendeleza vizuri. Hivyo ni shirika ambalo liko safi kabisa. Na walau ingawa unapata masita kutoka nje, una vile vile wale wa ndani ambao unaweza kuwategemea, ambao wamekulia katika jiji. Ambao wamekulia katika jiji. Kwa sababu alikuwa anataka watu ambao wamekulia katika jiji wanaoweza kuhimili kishindo cha jiji la Dar es Salaam. Masista na mapadri.
Pamoja na hadhi yake na wadhifa ambao alikuwa nao, lakini Baba Mwadhama hakuwa mtu wa kujisikia sana. Hata rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikiri kwamba hakuwa mtu wa kujisikia wala majivuno, na mara kadhaa alimwona barabarani akiendesha mwenyewe.
Alikuwa anaendesha mpaka katika uzee wake. Mpaka katika uzee wake. Nakumbuka katika kitabu kile cha miaka 10 ya mtoto mtukuka.
Ndio.
Wa nani aliandika nani vizuri pale, Rais William Mkapa.
Ndio.
Ambaye alimfahamu vizuri sana. Yanaelezea hilo kwamba alikuwa anakwenda na mkuta pale uwanjani, anaongea na watu wa kawaida tu, wanapiga gumzo. Wanapiga gumzo, hey, habari zako nini nini. Basi wanapiga gumzo tu hivi bila yani usingeweza kujua kwa huyu ndiye mnani mwenyewe. Au namkuta barabarani anaendesha, tena anaendesha asubuhi mapema ili asije traffic kampa shida. Anakwenda asubuhi mapema, anakwenda gari lake, anakwenda alipark pale. Sio kwamba alikuwa amekosa dereva, kanisa hawezi kukosa dereva, lakini mtu ambaye alikuwa hajioni kwamba yeye ana kitu kikubwa. Alafu alikuwa mtu maskini. Alikuwa mtu maskini. Alikuwa anavaa vizuri, kanzu yake nzuri. Alikuwa mtu wa kanzu. Alipofariki aliniweka mimi niwe msimamizi wa mirathi. Sasa kaenda kutafuta nguo zake nipate nguo lau za kuweka pamoja, labda kukawia ndugu zake au nini. Sikukuta suruali moja nzuri, hata moja. Mara imeshona shonwa hapa, mara manake yeye hela yake yote ilikuwa ni kwa ajili
Ya watu wengine,
ya watu wengine na kwa ajili ya utume wa kanisa. Kwa ajili ya hadhi alikuwa na kanzu nzuri, lakini vingine vyote alikuwa hana nani. Alikuwa ni mtu wa kawaida, mtu ambaye alikuwa anataka vitu vya kanisa viwe vizuri.
Ndio.
Kama ni jengo la kanisa liwe zuri, kama ni nyumba ya askofu ionekane na hadhi, kama ni kanisa lionekane na hadhi, lakini yeye binafsi hapana.
Lionekane. Kuna kamsemo hapa Bukoba, ukisema naenda Ntunga, unaenda wapi? Kule Vatican ndogo. Kwa sababu ya lile jengo, hadhi yake ilivyo.
Jengo hadhi yake. Hata ukienda pale Dar es Salaam jengo alilolijenga pale ambalo sasa ndio ubalozi wa Vatican, zuri sana.
Ndio.
Kwa vitu hivi alikuwa anataka vizuri sana. Hata na namna alivyokuwa anatengeneza bustani bustani pale, namna ya kuzikatakata na shape, alikuwa mtu anapenda vizuri sana. Hivyo ni hadhi hii, anasema hii ni hadhi, sio hadhi yangu, ni hadhi ya kanisa.
Lakini vitu vyake ambavyo watu nje hawaoni, hivi alikuwa hana kitu. Alikuwa hana kitu. Kimwenda hata na karedio, kalikuwa karedio tule twa zamani tulikuwa tunasema tule radio tudogo dogo tule tulikuwa tumefungwa na nani na ngozi tule, na tukumbuka tule tudogo. Ndiko alikuwa anakwenda naka na kashika hivi. Vitu vya binafsi alikuwa hana. Vitu vya binafsi alikuwa hana. Vitu vya umma hivi alikuwa mkali sana. Na alikuwa anataka viwe vizuri. Hakutaka vitu vya second au vibaya vibaya. Kikitengenezwa kitengenezwe vizuri.
Shukran sana. Naam, mpendwa mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kufuatilia mazungumzo yetu mezani siku hii ya leo, nikiwa naye Askofu Dr. Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, akiendelea kutushirikisha kuhusiana na historia ya mwana mtukuka Kardinali Laurean Rugambwa. Mengi ya kumhusu, historia nyingi, lakini mengi zaidi ni katika kujifunza namna ambavyo mwanamtukuka alikuwa akiishi. Kama ambavyo umeweza kusikia, yeye alikuwa akijinyima kwa vitu vyake vya ndani, lakini alikuwa akitaka vitu vya nje vionekane, hasa utume na kanisa, lakini pia kusaidia jamii kwa namna moja au nyingine, namna ambavyo alikuwa anatamani vionekane, lakini pia makanisa mbalimbali na nyumba mbalimbali za kiaskofu ambazo alikuwa akiishi. Yote haya ni hapa hapa Radio Mbiu, ambapo sisi tunakusogezea wewe historia nzuri kabisa ya mwanamtukuka wa Afrika. Nikushukuru kwa kutenga muda wako na kutazama sehemu hii ya tatu. Nikusihi sana usikose kutazama sehemu inayofuata ya mazungumzo yetu haya. Kwa niaba ya Askofu Method Kilaini, mimi jina ni Fred William. Asante sana kwa kuipenda, kuichagua Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Kwa heri na asante.